Wapenzi watazamaji kutoka Jifunze Advancing Online TV, kwa jina naitwa Shadi Amari Hussein, ni mwendesha kipindi kwa siku ya leo. Kipindi chetu ni Muamko Ndani ya Jamii, kitaendeshwa na Mr. upande wangu wa kushoto atajielezea mwenyewe na upande wangu wa kulia. Leo tumepata wageni wa saikolojia, wanakuja kutueleza ni kitu gani wametuandalia siku ya leo. Karibuni.
Mimi naitwa Sadu Alhamisi, ni mwanafunzi wa degree mwaka wa tatu wa saikolojia na ushauri nasihi. Tumekuja hapa kisiwani Pemba kwa outreach program ambayo tumetoka nayo chuoni kwetu Zanzibar University, ambayo ni programu ya mwisho katika mwaka huu. Kwa hiyo tunataka kupanga random nyingine kuangalia kwamba tuko goli ngapi.
Mimi naitwa Ramadhan Muhammad Hassan, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University Tunguu. Vile vile ni waziri wa afya, jinsia na mazingira katika serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Zanzibar.
Leo ndani ya Jifunze Advancing Online TV tuna Mr. Sadu, tuna Mr. Ramadhan, bila shaka wana vitu vingi ambavyo wanakuja kutupa leo hii. Kaa tayari kwa kutusikiliza, pia unaweza kucomment, kusubscribe na vitu vingine, kushare, kulike. Naanza kwa msemaji mkuu Mr. Sadu Ali Khamis, labda mnaweza kutuambia ni kitu gani leo mmetuandalia ndani ya Jifunze Advancing Online TV kwa wanajamii ama kwa kwetu sisi tunataka kujifunza kutoka kwenu nyinyi. Labda mtuambie ni kitu gani na kitu gani na kitu gani mmetuandalia.
Kwa siku ya leo asante sana kwamba tumeandaa vitu vingi na tumekuja na vitu vingi. Kwa hiyo tutazungumza kwa pale ambapo muda utaruhusu, lakini kwa haraka haraka tumeandaa jinsi gani tutaangalia janga zima la utumiaji wa madawa ya kulevya kwa upande wa vijana hasa katika jamii na mashuleni. Vijana kama unavyojua. Lakini pia tumeandaa moja kwa moja mada yetu ya udhalilishaji, kwa sababu sasa hivi janga la udhalilishaji ndo limekamata mpini hasa katika nchi yetu na visiwani kwetu huku Kitanzania kiujumla. Na pia tutaweza kuangalia kwamba jinsi gani tunaweza kuiangalia jamii yetu hasa katika ulimwengu huu wa mahusiano ya jinsia moja.
Labda tukirudi kwa waziri wetu wa afya Mr. Ramadhan Mohamed, unaweza labda naweza nikasema mna uwanja mpana ama bila shaka mmebobea katika hivi vitu. Hili swala la udhalilishaji unaliangaliaje kiupande wako?
Swala la udhalilishaji kwa upande wangu tunalishukulia katika mtazamo ambao sio mzuri, kwa sababu mbali ni wanavyuo lakini pia ni watu ambao tunafanya tafiti mbalimbali. Hatuendi ile kusikia tu pengine tukaangalia mambo juu juu. Kwa hiyo katika utafiti wetu tumeweza kutembelea sehemu tofauti tofauti. Kama tulivyosema, tulifika hapa kisiwani Pemba, tulianza na hospitali ya Chake Chake, tukaona zaidi takwimu ya vile vitendo vya udhalilishaji. Vile vile tukafikia hospitali ya Micheweni, vile vile tukatembelea Sober House pamoja na maskuli. Kwa hiyo sehemu zote ambazo tulikuwa tunaenda tulikusanya taarifa za kutosha.
Naomba nirudi kwa Mr. Sadu Ali Khamis. Labda umesema mmekwenda katika hospitali ya Chake Chake na hospitali ya Wete, wamepokea vipi katika hili swala?
Unajua tulipokwenda hospitali ya Chake Chake kwa kweli tumefika moja kwa moja kwa mkuu wa hospitali hiyo, na mkuu wa hospitali hiyo akatupokea kwa hamasa. Ingawaje tulipofika kuna lile jopo la madaktari ambalo linagawana wale wagonjwa wa operation kupelekwa hospitali mbalimbali kama vitongoji na sehemu nyingine. Kwa hiyo lakini hakutudharau, akatupokea vizuri. Lakini alipogundua sisi ni wanasaikolojia na wataalamu wa afya ya akili, moja kwa moja akatupeleka kwa wanasaikolojia ambao tayari wana kitengo chao pale ambacho wanajitegemea wenyewe.
Ndio. Kwa hiyo wanasaikolojia mkakutana na wanasaikolojia wenzenu, mkasaikolojiane.
Ehe, tukaambiwa kwa hospitali ya Chake Chake kwamba pana waajiriwa wa saikolojia 6 kwa sasa na watatu wako masomoni na pale kwa sasa wapo watatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukatosheka na wale ambao tayari wapo, tukajaribu kuuliza baadhi ya masuala na uelewa jinsi gani kwa sasa watu wanaripoti pale kesi za saikolojia na afya ya akili kwa ujumla.
Ndio.
Lakini kesi ambazo tumezipokea pale kwa haraka haraka kutokana na masuala yetu tuliouliza ni uzalilishaji, na hasa kesi za pale na katika family. Kesi nyingi zimejikita katika familia.
Ndio.
Kwa hiyo unakutia kwamba saikolojia, tatizo la saikolojia kwa mfano migogoro ya kifamili, tuchukulie mtu na mume wake wanapogombana, ina maana wanafika hospitalini.
Hospitali wakati mwingine anapata jeraha, akija pale anatibiwa vizuri, alafu anakutishwa kwa maana anapelekwa kwa mwanasaikolojia kupata ule ushauri ili kumweka awareness vizuri, kumweka katika vizuri katika akili yake. Lakini sasa unakutia ule mgogoro haujatatuka. Sasa anarudi nyumbani, akirudi nyumbani ina maana kule sasa anahitajika sasa saikolojia ambaye ni psychologist amwambie social worker ambao anahusika na ustawi wa jamii aende akaifuatilia kesi nyumbani ambayo imeondoka pale hospitalini.
Kwa hiyo unafikiri Mr. Saadu, hili swala la udhalilishaji kuna muda chanzo chake ni ule mgogoro kutoka katika familia?
Ni sahihi na hapo ndo chanzo hasa.
Labda utuambie kivipi?
Yaani family inapokuwa na conflict, migogoro, ina maana mtoto huyo ataanza kuvuta bangi.
Ndio.
Mtoto huyo huyo ataanza kujiingiza katika masuala ya ndoa ya jinsia nini, masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Ushanifahamu? Kwa mfano tuchukulie wewe umekulia, baba yako yuko pake na mama yako yuko pake. Unakwenda zako wewe, wengi tuliowauliza ni kwamba kesi hizo zinakuja hivi. Anakwenda zake mpaka form 2. Form 2 anafeli. Akifeli mama ndo anamtegemea yule mtoto.
Ndio.
Mtoto baada ya kutegemewa na mama hana kazi yoyote, hana shughuli yoyote, ye anaenda kujianzisha vigenge sasa. Vigenge vile akitegemea kwamba huenda yeye ndo akapata riziki yake mule. Sasa unakutia pale ndo anaanza kuambiwa hebu jaribu. Anajaribu sigara, sigara anaenda haimtoshi sigara, anaendelea bangi, akija bangi anaendelea na mambo mengine. Sasa unapokuwa mlevi mara nyingi, wakati mwingine unapoteza hata kumbukumbu, wakati mwingine hata maarifa yanapotea. Lakini licha ya hivyo, hata vile vitendo vya udhalilishaji kama haya mambo ya ulawiti kwa wanaume, ile maana unalichukulia ni swala la kawaida. Ushanifahamu eh?
Mr. Saadu, unajua umezungumzia kitu kimoja ambacho kinanipa swala jingine. Umezungumzia chanzo mara nyingi inakuwa ni migogoro ya kifamilia, lakini kuna watoto wanafikwa na swala la udhalilishaji. Familia inakuta ipo vizuri, hapana migogoro yoyote, lakini unakuta pia mtoto amedhalilika. Hili tunaliangaliaje?
Unajua ukizungumzia uzalishaji ni uwanda mpana. Ni kwamba kwa mfano tuchukulie vipindi vingi vya mawio vinasema fulani kambaka fulani, fulani kamuingilia fulani bila ridhaa yake. Ni uzalishaji kweli. Mtoto wa miaka 6 anafanywa kitendo cha uzalishaji, lakini na familia haina migogoro.
Na familia haina migogoro.
Mtoto inawezekana anaenda shuleni, yule mbaba anaanza kumshawishi pipi nini nini, mtoto hana akili, wakati mwingine anamforce kwa mtoto anamzoea baba yule, anamfuata moja kwa moja anaenda kule.
Ndio.
Lakini ukikutia, unapofanya random ya research, unakutia wale watu ambao suluhisho hasa ni kwamba mtu ambaye kabaka mtoto wa miaka 12, miaka 6, hata ukimfunga hakuna solution. Mfano unamtoa kwenye mawio, vyombo vya sheria vinakuja kumchukua yule, vinaenda kumfunga. Hata mfunge miaka 30 akitoka anaenda kuendeleza zaidi ya vile. Ni sasa umempa kozi. Cha msingi ni kwamba mtu tayari kakamatwa na kesi ile, kwanza apimwe akili.
Aha.
Wengi tumegundua ni wagonjwa wa akili.
Kwa unakuta mtu anaweza akafanya udhalilishaji lakini huenda akili yake haipo sawa.
Yes, ni sahihi kabisa. Sasa unakutia wao tayari mahakamani anafungwa. Unamfunga mgonjwa wa akili.
Lakini sio suluhisho.
Yes. Na nakutaka kujua ugonjwa wa akili ni kuipima IQ ya mtu.
Asante.
Kwa mfano, mimi na miaka 25 tuchukulie. Lakini wakati mwingine nafanya vitendo vya mtu wa miaka 6. Ina maana IQ yangu ikishuka huko, mimi napata changamoto ya ugonjwa wa akili.
Ndio. Kwa hiyo Mr. Saadu Al Hamisi, naomba kidogo nirudi kwa Mr. Ramadhan, waziri wetu wa afya.
Asante sana.
Mr. Saadu ametuelezea kwamba udhalilishaji mara nyingi na kwa chanzo ni migogoro ya kifamilia. Lakini unakuta watoto, nimemuuliza hili swala lakini amenipa majibu mazuri lakini sijaridhika, nataka kusikia kutoka kwako pia. Unakuta familia nyingine ziko vizuri.
Ndio.
Nikizungumza ziko vizuri nimeeleweka.
Ndio.
Ziko vizuri, hazina migogoro, lakini unasikia mjomba, jirani na wengine wengine wamewadhalilisha. Kudhalilisha ninavyojua sio kwamba ni kufanyiwa kitendo kiovu. Hata kuna masuala mengine kupigwa na vitu vingine pia udhalilishaji. Wewe unalizungumzia vipi kiupande wako?
Ni kweli kwa sababu kuu za uzalishaji tumeangalia mazingira, ndo tukisema mazingira na jamii inaingia familia, lakini muda mwingine inaingia kwamba nasema kwamba ni hizi ni biological pia zinaingia. Tukisema kibiolojia, sisi wana saikolojia tumegawanya huu ugonjwa. Kuna ugonjwa unajulikana kama ni pedophile, ni mtu ambaye anapenda pengine kuingilia Hawa watu wenye umri mdogo chini ya miaka 18 ambao tunahesabu ni watoto kutokana na sheria za nchi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea hivyo. Jambo ukiachana pengine familia iko vizuri, kuna wengine ambao wanafanya hivi vitendo vya udhalilishaji ni wazazi, wana kazi zao, wana hadhi zao katika jamii, pengine wana hadhi kubwa katika jamii, lakini wanafanya hivi vitendo na inathibitika, na wapo wengi ambao wamechukuliwa hatua. Kwa unakuta hawa wana changamoto hiyo ya ugonjwa wa akili, kwa sababu mtu ili nasema kwamba ile akiwa na afya nzuri ya akili ni ule uwezo wa mtu kujitambua yeye binafsi, uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha, uwezo wa kushirikiana vizuri na jamii na kutoa mchango katika jamii. Kwa unakuta watu wale mara nyingi inakuwa muda mwingine inakuwa tukisema hawa watu pedophile, manake zile akili zao au hisia zao ile aridhike, pengine hawezi kufanyia udhalilishaji hawa watoto wadogo. Ndio maana unasikia pengine baba mdogo kambaka mtoto wa dada yake. Lakini kitu kingine inakuwa ni hizi age za adolescence, ama nasema balehe, watu wanakuwa na mihemko zaidi.
Ndio.
Ndio unasikia mtoto pengine, tulipokea kesi pale pia ya mtoto ambaye kielimu ni kidato cha sita yupo, maanake yuko faulu vizuri masomo yake, lakini anafanyia vitendo vya udhalilishaji mtoto wa darasa la sita.
Ndio. Yeah. Ni binti wa kidato cha 6, yani ni form 6, anamfanyia mwenzake
Wote ni wanaume hao, ni mwanamme wa darasa la sita.
darasa la 6.
Ya, kwa hiyo unakuta kwamba ni muda mwingine inakuwa ni mihemko kwa vijana. Vijana pengine makundi maovu yale na ushawishi pia, vile vishawishi. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba mazingira yetu watoto wakishafikia umri kama ule inakuwa hatutakiwi kuweka pamoja, hasa sehemu za kulala na vitu vingine. Kwa hiyo tukiangalia hizi zaidi hivi vitendo vya udhalilishaji vina uwanja mpana. Ukiachana na familia ndo kama hizo makundi maovu, na wengi zaidi nakuwa wanaingia katika madawa ya kulevya, kesi nyingi pia.
Asante sana Mr. Ramadhan Mohamed. Asante wapenzi watazamaji wa TV ya Jifunze Advancing Online TV ndani ya kipindi cha Muamko ndani ya Jamii. Labda Mr. Sadi, unafikiri tufanye kitu gani ili kuleta suluhisho juu ya swala la udhalilishaji? Kwa sababu kila siku tunasikia katika vyombo vya habari na sehemu mbalimbali watu wanachukuliwa hatua, wanafanya hivi, lakini siku kila baada ya siku hivi vitendo vinaendelea ama mambo ya udhalilishaji yanazidi kuwa na power. Labda unafikiria kwa upande wako tufanye kitu gani ili tuweze kupunguza, ama lengo ni kuondosha, lakini tuanze na kupunguza hivi vitendo vya udhalilishaji.
Unajua masuala ya udhalilishaji kama ulivyosema kwamba kuondoka moja kwa moja ni ngumu, lakini kwa ile asilimia ambayo ipo, tuchukulie asilimia 70, basi endapo tutawatumia wanasaikolojia kwa dunia sasa, duniani kote watu wanatumia hivyo, basi tutapunguza ile asilimia kubwa ya uzalishaji.
Asante sana wanasaikolojia wetu kutoka ZU Chuo Kikuu Zanzibar. Ndani ya TV yetu Jifunze Advance Online TV, ndani ya kipindi cha Muamko ndani ya Jamii. Naomba upande wako waziri wetu Ramadhan Mohamed ututolee neno la shukrani. Kisha tutakuja na Saad Al-Khamis, msemaji mkuu, mtupe maneno ya shukrani. Tunaanza na Mr.
Yes.
Ramadhan Mohamed.
Asante sana ndugu mtangazaji. Shukrani za dhati zimfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa ambayo ameonyesha katika kisiwani Pemba. Pia tumefarajika zaidi kuona skuli ya Mama Samia kisiwani Pemba na tumeifikia. Vile vile pongezi za dhati zimfikie Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kasi kubwa maendeleo ambayo ipo katika miundombinu mbalimbali. Tumeona mahospitali, tumeona maskuli na sehemu nyingine. Vile vile tunakipongeza uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University, ZU Tunguu, kwa kutusomesha sisi vijana wake, kwa kutupa elimu bora ambayo inasaidia jamii hivi sasa. Vile vile tunampongeza Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kusapoti vijana wake kwa ajili vijana wake wanavyuo kwa ajili ya kuwafikia ndugu zetu wa sekondari, primary na wa jamii kwa ujumla katika program yetu hii. Lakini vile vile tunashukuru wadau wote. Tunashukuru mamlaka ya kupambana ya kuzuia na kupambana dawa za kulevya, kamishna mkuu na wasaidizi wake wote kwa kuwa bega kwa bega hadi kuweza kukamilisha program hii, na wadhamini wetu mbalimbali ambao wametusupport katika function yetu hii kwa namna moja ama nyingine. Lakini zaidi bila kuwasahau wadhamini wetu hawa Wajifunze in Advance Online TV kwa kuwa nasi bega kwa bega toka siku ambayo tumefika hapa kisiwani Pemba katika skuli ya Fidel Castro siku ya Jumamosi hadi tulipomalizia jana katika kisiwa cha Kojani na skuli ya Madungu Sekondari. Kwa hiyo zaidi natoa mwamko kwa vijana Zaidi tuangalie hii channel ya Jifunze in Advance Online TV kwa sababu ina vipindi vingi ambavyo vinaelimisha, na wasijikite zaidi katika kuangalia vipindi ambavyo haviletei mustakabali mzuri katika jamii yetu. Asanteni sana.
Shukrani za pekee ziende kwa wake wawili wa viongozi wakuu wa nchi, akiwemo mke wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na mke wa makamu wa kwanza wa rais, ndio ambao wamefanikisha zaidi function yetu hii ya wiki nzima, kutudhamini sehemu ya kulala, makazi, kula, hata magari. Kwa hiyo ilikuwa hatuna shida katika hilo. Lakini pia tunawashukuru sana waandishi wa habari, hususan katika TV yetu hii, ni kwamba na wao tulikuwa nao bega kwa bega katika hilo.
Asanteni sana wapenzi watazamaji ama wapenzi wasikilizaji wa Jifunze Advancing Online TV. Ndani ya kipindi chetu Muamko ndani ya Jamii, nafikiri mmewasikia wataalamu wetu Mr. Saad Ali Khamis na Mr. Ramadhan Mohamed, Waziri Mkuu. Karibuni tena na karibuni tena, tumewapokea kwa mikono miwili na tunashukuru.
Asante sana.
Mwendesha kipindi inaitwa Shadi Ahmadi Hussein na nyuma ya kamera Billahi Mbaruk. Karibuni, kwaherini.